Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Za kwanza nikupe takwimu. Mimi nafikiri nikupe kwanza takwimu ndio tutaelewana katika swali hili. Maelekezo ni maelekezo alitoa mkuu. Na uliniona mimi na saini pale, ninakabidhiwa pale, nikachukua viparata. Mara ya kwanza nilipata vitambulisho vipatavyo 25,000. Nilipopokea vitambulisho 25,000 nikaja navyo mpaka hapa. Mimi ninazo halmashauri 8. Tukazungumza tutumie formula gani, wakasema tupige pasu pasu. Yaani kila mmoja achukue kwa, tukapata vitambulisho 1125. Ukizidisha mara 8 utapata vitambulisho 25,000. Tumekwenda tukagawa vile vitambulisho. Tukaanza kuwapatia, wakachukua, kila mtu akachukua nguo yake akaenda zake. Tukaanza kufanya kampeni na kueleza kwamba ni mantiki, ni jambo gani linalokusudiwa kwamba so, kwa kweli sisi tulichokiona pale ni kitu kizuri. Kile kitu, yani kile kitu, kwa sababu tunaingia katika mambo ya kisasa sana. Sekta hii ambayo ilikuwa nje tu, mtu anauza mahindi, anauza tikiti, anauza mtego wa panya, anauza sijui tochi, kakaa huko, hata hujui kwamba hao watu wanakwenda kwendaje. Mheshimiwa Rais akasema hivi, mwende mkawapatie vitambulisho, na vitambulisho vile wakipewa, wakishavivaa vile vitambulisho, sasa vile vitawahalalishia biashara zao na hawatabugudhiwa. Na ndicho tulichokifanya. Hatujakaa vizuri, mkuu akatuita tena, nikabandikwa tena vitambulisho vingine 40,000. 40,000 gawanya kwa 8, maana yake kila mmoja akachukua vitambulisho 5,000 kwa maana ya halmashauri zote. Kwa hiyo mimi nikaondoka, kila halmashauri nikaipatia vitambulisho vile vya kwanza 3,125 jumlisha na 5,000, kila halmashauri ikachukua vitambulisho 8,125. Na kubwa tulilokuwa tunajaribu kulifanya pale ni kutoa tafsiri kamili ya watu hawa tunaozungumza ni watu wa namna gani, kwa sababu hawa watu ni watu ambao wanabadilika kulingana na biashara inavyokwenda. Kama msimu wa mahindi ya kuchoma umekwisha, atahamia kwenye kitu kingine, atakwenda kwenye mtego, atatoka, atakwenda kule, ataziba pancha na nini. Na imaanisho na ametajwa na ile orodha imetolewa vizuri, ikasema. Kwa tukawasomea wananchi wetu, tukasema silaha kubwa tutakayotumia katika jambo hili ili vitambulisho hivi viweze kutoka ni kwenda kwa wananchi na kuzungumza nao na kuhakikisha kwamba tunawaelimisha. Na ukiangalia katika vyombo vya habari nyewe wenyewe mnatusaidia kupeleka, utaona kwamba tumefanya kazi ya kutoa elimu pale na nini. Sasa hili jambo ni jambo ambalo kidogo nalo kwa vile ni geni, lilikuwa na kukuruka kara zake. Tukiona mtu anakakamana, sisi tunakakamaa kidogo. Kwa hiyo lakini hivi ninavyozungumza hapa, viparata vile vya kwanza wanaviita viparata hapa, sijui kwenye kamusi kama viko, lakini ni maana yake vitambulisho.
Viparata.
Hizi tumefika hivi tunavyozungumza mimi na wewe, mimi vitambulisho vyangu vyote nishamaliza, vitambulisho vyote vilivyokabidhiwa na Mheshimiwa Rais, na nimekwenda nimeambia watu wangu wakacheki mahesabu yao wa reconcile na TRA. Mimi nimetekeleza majukumu yangu, na nawashukuru wananchi wangu na wakuu wangu wa wilaya na wakurugenzi watendaji na viongozi wote walioko katika mkoa wa Tabora kwa ushirikiano mkubwa walionipa katika jambo hili. Kwa hiyo mimi hapa ninavyozungumza hapa, mimi niko vizuri.
Asante sana mheshimiwa. Twende kidogo, tuhame kidogo katika mahojiano haya mazito, twende kwenye mahojiano mepesi. Tanzania nzima mtu akisikia kwamba kamata sukuma ndani, huyo ni Mheshimiwa Mwari. Hii kauli yako hii, hebu waeleze Watanzania. Kamata sukuma ndani, hiyo ni Mwari mahala popote pale, ni trademark, ni brand yako. Hii kitu msukumo gani uliupata na mpaka ukasema kwamba hebu ngoja mimi napofanya kazi, mtu anapokwenda kinyume hakuna msalia mtume, hakuna mashauriano, ni kamata sukuma ndani?
Hapa kuna mambo mawili ambayo yalianzisha jambo hili. Nashukuru kwa la kwanza, wakati wa Mwenge wa Uhuru ule uliopita ule ambao uliwashwa kule Geita alafu kwenda kuzimika kule Tanga. Wakati ule Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kiongozi wetu akasimama pale akatoa takwimu ambazo ni sahihi kabisa kabisa kabisa. Watu walisema, nikamwambia ngoja kidogo. Sisi hapa tukaonekana kwamba tunaongoza kwa idadi ya watoto ambao wanapata mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Sasa tumekaa pale, ukisikia mkuu anatoa maelekezo yale, wewe unachosema unaona kwamba hivi kweli, na dunia yote inaangalia na picha zinapigwa.
Kwamba hawa wanaongoza kwa mimba za utotoni.
Alafu watoto waondoka. Tulipokuja kuangalia sasa hicho alichokuwa anasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukaja tukagundua kwamba no, watoto waliokuwa wameondoka hapa Ni 9,004. 9,004. Usiposhangaa nitakushangaa kwa sababu hata kuku akitoroka kwenye banda 9,004 unashangaa.
Unashangaa.
Kwa hiyo alichosema mkuu kilikuwa ni kweli. Sasa tulichofanya tukasema hebu tuitane. Hivi kweli hii habari kweli ndio hivyo namna hiyo kweli kweli sisi tunafika mahali tunakubaliana kabisa kwamba hawa watoto wengi namna hii 9,000. Yaani nikauliza kwani wamebaki wengine huko? Wasema wapo. Tulipoanza sasa kazi ile tukasema hivi, hebu tufanye tuende tukasome. Nikaenda nikasoma ile sheria. Ile sheria ikawa inasema hivi, ukimkuta tu mshenga kwa mfano ambaye yani nimekutuma bwana, naomba ukatusaidia bwana, kijana amuoe ile binti. Ile sheria imesema nini kitafanywa kwa huyo mtu. Inasema kabisa, na wale akina shangazi, na wale akina mama wadogo, na wajomba, washabiki wale inataja wote, hata hao akina imamu na shehe pamoja na wachungaji na wainjilisti waliofunga hiyo ndoa, wadau wote muhimu waliosaidia mpango ule wote.
Wadau wa ndoa za utotoni.
Ndoa za utotoni, hao wote wale akina mama wanasukuma masanduku, unajua ndio ile chikichi
Ndio, ndio.
wale.
Kamata.
Sasa ukija katika mkoa wangu wa Tabora, na namshukuru Mungu sasa hivi tunaelewana, Wanyamwezi wangu hao tunaelewana sana. Unaona, wanajua ukimwambia kitu wanasikiliza, wazee wa Kisukuma wanasikiliza, hao wote niliokutajia wanasikiliza. Nikaenda kasoma ile sheria inaonyesha adhabu yao, na yule fataki mwenyewe ule, yeye fataki mwenyewe ametajwa miaka 30 pale, milioni 5 zimetajwa na hao wengine wote wale. Sasa ukitaka kuwaeleza, unaeleza kwa lugha ambayo unajua itafika haraka. Ndio watu wengine wanashangaa, wanaona nasema namna hiyo, wanafikiri labda mimi mkatili sana na nini. Nilikuwa najaribu kutumia lugha nyepesi ambayo na nashukuru ikafikisha ujumbe. Nasema hao wote hao utawakuta sukuma ndani. Sasa baadaye tukaja kuangalia tukakuta wakaenda ikashrink mpaka 75%. Sasa hao wengine wamekwenda hapa 25%. Wakasema mkuu, hao wengine wanaweza kawa waliondoka na wazazi wao kwa sababu jamii ya kwetu hii ni ya kifugaji na kichungaji na nini, wanaweza kawa wamekwenda nazo. Tukatafuta tafuta, baadaye tukasema hebu tuweke tena sukurubu nyingine. Ndio tukaongeza tena kwenye idadi ya watu wa kusukuma ndani, tukasema na jirani. Haiwezekani mtoto anauza samaki wa kukaanga au anauza vitumbua au anauza chai ya rangi au anauza nyama firigisi au anatumikishwa katika shamba pale la tumbako au shamba isijulikana, kwa sababu pia kule ndani kuna na watoto wa kiume. Tukakuta wanaona wote utoro yani, na watoto wengi wa kike ambao waliondoka pale walikuwa ni watoto ambao wako darasani wanasoma. Walichofanya ni kujifanya wanahamia Kahama kwa shangazi. Unaona, kumbe anakwenda kuolewa bwana. Tukatafuta hapa. Mimi nilichofanya ni kuleta maandamano. Tukaandamana. Kama hujawahi kumuona mkuu wa mkoa anaongoza maandamano, kwa sababu maandamano kama anaunga mkono hoja ya serikali ni mazuri tu, hayana maneno.
Ndio, ndio.
Tukaenda tukafanya namna. Ndio kule sasa tukaenda kule. Tukasema yote, tukampata sukuma ndani. Ni sukuma ndani ilianzia katika ile zoezi. Basi ndio tukasema na jirani sasa na atatusaidia. Wewe ulisikia ngoma zinapigwa huko nje, ukuuliza hata kwamba ni nani hao ili ujue nani nao, tukaongeza katika idadi na orodha yetu. Lakini cha pili, Mheshimiwa Rais alikuwa ametuletea fedha hapa kwa ajili ya vituo vya afya na alileta pia kwa ajili ya hospitali, na tulikuwa na bilioni 5.2 zilikuwa zimekuja hapa. Bana, nimekwenda nachunguza chunguza kule, naangalia kwenye account, hebu leteni taarifa. Nakuta zile hela zimekaa pale hazijatumika pale. Oh, nilipoona namna nikaita mkutano mkubwa sana hapa Tabora hapa. Nilikuwa mkali sana. Sana sana. Pale ndio dhana ya fekele mbali ilianzia pale. Dio fekele mbali. DMO fekele mbali. Na nini. Kwa hiyo nilikuwa natumia lugha ambayo najua itapeleka ujumbe haraka. Ndio ilikuwa hasa hasa nia yake nani. Kwa hiyo matamshi yale yamekwenda sasa, ndio tunashuka nao jumla jumla, piga bangili. Bangili ni zile pingu.
Nipigwa.
Lakini sasa kama unavyoona na watu wakiheshimu na tunaona baadaye sasa hivi tumefika mahali ndoa zile sasa zimepungua pungua, wanafanya kwa kificho, lakini wananchi wananipelekea message, wanaweza kaniambia njoo huku kuna mtoto na mtoto mwenzake wanaoana wa darasa la 7. Kwa hiyo napeleka askari kule. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana, na ile kampeni ikawa na mafanikio makubwa. Viongozi wa dini wakaingia kati, wananchi wenyewe wakaingia kati, NGOs zikaingia kati, kila mtu akalaani, tukafanya maandamano kaba huku kaba huko kaba huko.
Sasa hivi kama wanafanya kwa kificho. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo lugha hiyo ilianzia kwenye matukio.
Kwa kificho sana. Asante sana mheshimiwa kwa matukio hayo.
Sasa kama ukituangalia huko utakuwa unatuona sasa tunaifanya, yani inafanyika kwa vitendo. Mimi niseme tu wema na utukufu vikamrudia Mungu mwenyewe, na tunamshukuru kwa hilo.
Amina.
Na lingine ambalo nimepata ushirikiano mkubwa sana ni swala la mazingira. Katika hiyo Sukuma Ndani nayo mazingira, umeona miti, umeona jinsi tulivyohangaika hapa na tulivyofanya, na tumefanya vizuri. Sasa kuhusu elimu nitakusaidia tu kidogo kwa maana ya kueleza hali ilikuwaje. Wakati nakuja hapa nasema, na kwa sababu umesema muda umekwisha. Kwenye elimu ya msingi tulikuwa tunakuwa mwisho. Katika hali hiyo iliyoeleza hiyo Sukuma Ndani hiyo elimu kabisa tunaongoza, tunakuwa wa mwisho. Tulipo banana hapa tumebanana, tumekwenda mpaka tukafika namba 12, 12, alafu tukarudi 13. Tukacheza hapo. Fikiria kutoka namba ya mwisho kule, na ukichukua takwimu hizi ni pamoja na kule, kwa sababu elimu inakwenda mpaka ng'ambo ya pili. Tukamaliza hapo. Lakini na secondary school kwa maana O level, nao tulikuwa tunakuwa mwisho mwisho tu kule, mwisho mwisho kule. Leo tunapozungumza matokeo ya mwisho hapa mkoa wa Tabora ulikuwa wa 3 kutoka mwisho. Kwa sababu ilikuwa sio jambo la mchezo, sio kwamba tunakaa tu unasema tu kwenye majukwaa, ni kwenda huko unapita kabisa katika nyumba za watu na nini. Nenda katika matokeo ya form 6. Mara ya mwisho kabisa tulikuwa 18. Leo tunapozungumza tunafika namba 8. Tumejiwekea malengo makubwa makubwa hapa. Tunataka kila nyumba ya Mnyamwezi katika mkoa wa Tabora itupatie graduate wa chuo kikuu. Watu wanasema unajua bwana hapa sio Kilimanjaro na nini, lakini leo ninapokupa takwimu hizi, ukiangalia investment kubwa ambayo Dr. John Pombe Magufuli anaweka katika eneo la elimu, you can be sure kwamba tunatoboa. Kwa hiyo tumefanya, nimekupa tu takwimu kwa sababu ni muda umekwisha na nini, kukuonyesha jinsi ambapo tumehama, tumekwenda na idadi ya watoto wetu wanaokwenda sasa hivi form 5 na form 6 imeongezeka na tumekuwa tunafanya vizuri, lakini wakati huo huo tumekuwa na mpango mkakati. Wakati mwingine unaniona naingia darasani nafundisha mimi mwenyewe, naimba maua mazuri yapendeza, zoom zoom zoom, nyuklia we, yote ile nafanya. Lakini nataka tu nikupe hizo takwimu kwa kifupi kwa sababu muda umekwisha, kusema kwamba tumepata ushirikiano, walimu wetu wamefanya kazi kubwa sana katika mkoa huu na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wote kwa pamoja.
Shukrani sana. Ndio. Shukrani. Neno lako la mwisho kwa watazamaji na hususan wakazi wa Tabora.
Mimi ninachoweza kuwaambia wananchi wangu wa mkoa wa Tabora ni kwamba kila siku nimewaambia fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Tukicheza cheza hapa, tusipoangalia, kama hatutapiga hatua kubwa kimaendeleo kwenye hii serikali ya awamu ya 5, Tabora tusahau, tusahau. Wakati wa Tabora ni sasa, wakati uliopangwa na Mungu ni sasa. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuandaa wananchi wetu kwa ajili ya kushughulikia uchumi mpana na wao kuwa washiriki badala ya kuwa watazamaji. Lakini kama mtu mwenyewe hata kuwa na internal dynamo, akawa na mshawasha ndani ya moyo wake unaomsukuma aone kwamba anafanya kazi ya namna ile, itakuwa ni kazi bure. Mimi ninachoamini ni kwamba wananchi watakuwa wamepokea sasa maono ya Mheshimiwa Rais.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.